About Bongo TV.
Karibuni kwenye jambo la nchi. Kama ambavyo tumekuwa tukisema, tunaposema kwamba jambo la nchi basi ni jambo la nchi kweli, na ndio maana unaona hata katika meza kuu hapa tumechanganyika kwa maana ya kwamba kutoka TFF, lakini kutoka katika klabu mbalimbali ambazo zimepata nafasi ya kuweza kuwa hapa. Yote ni kuelekea maana ya timu yetu ya Taifa Stars ambayo tiketi ya kucheza fainali za Afrika maana ya AFCON. Mechi yetu ya kwanza dhidi ya Uganda itakuwa kesho na itakuwa inachezwa pale Ismailia, Misri. Mechi hizi mbili ni muhimu sana. Matokeo lakini na matokeo ambayo tutayapata kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni moja kati ya matokeo muhimu sana ambayo tunayatafuta kuhakikisha kwamba tunaikata tiketi tena kwa mara ya tatu kuweza kufuzu kwenye fainali hizo. Mechi ya Benjamin Mkapa itakuwa ni Jumanne Machi 28 saa 1 za usiku. Na tayari viingilio tumekushatangaza shilingi 3,000 kiingilio cha chini kabisa, shilingi 5,000 VIP B na C na shilingi 10,000 VIP A. Lakini kama ambavyo tunafahamu kwamba mbali na wachezaji kuwa wanacheza mchezo huo kuzisaka alama hizo tatu, lakini Watanzania kiujumla nasi pia vile vile tuna sehemu yetu kwa maana ya mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi uwanjani kuhakikisha kwamba jambo letu la nchi linatimia, nchi iweze kukata tiketi tena kwa mara nyingine ya kuweza kufika kwenye fainali hizo za Afrika kwa maana ya AFCON. Lakini kama nilivyosema kwamba tuko hapa kutoka klabu mbalimbali, pia maafisa habari ambao wako hapa kuhakikisha kwamba jambo la nchi linatimia kuelekea kwenye mchezo huo wa hapo Jumanne. Uhitaji wa mashabiki ni mkubwa, kwa maana ya mashabiki wengi tuna wahitaji sana katika mchezo huo waweze kufika ili kutoa hamasa kwa kikosi chetu kuhakikisha kwamba tunaikata tiketi hiyo ya kwenda kwenye AFCON 2023 ambayo itafanyika nchini Ivory Coast. Na wakati ambako tumetangaza swala hili la tiketi pamoja na mambo mengine, lakini bado tunataka kuwafikia wadau zaidi kuhakikisha kwamba tunapata tiketi za kutosha za kuweza kupata nafasi hiyo kwa mashabiki mbalimbali waweze kuingia uwanjani kuhakikisha kwamba tunakuwa na mashabiki wengi zaidi. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi pia la kuwapigia wadau mbalimbali kuona namna gani ambavyo wanaweza kusaidia katika swala zima la tiketi ambazo zitakwenda kwa mashabiki tuweze kupata nafasi hiyo ya mashabiki wengi zaidi. Mbali na tiketi hizo ambazo zinauzwa, lakini tunataka tugawe tiketi kwa wingi kutoka kwa wadau mbalimbali ambao itakuwa ni moja kati ya chachu kubwa ya kuweza kuingia uwanjani. Mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya, habari za saizi?
Salama tu, habari za kwako?
Salama kabisa. Tupo live Azam TV. Tuna jambo la nchi kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumanne Machi 28. Mchezo unachezwa kwenye mkoa wako wa Dar es Salaam. Tunahitaji mashabiki zaidi waweze kuingia uwanjani. Ahadi yako ni nini mwenyekiti? Karibu.
Mimi kama mwenyekiti wa mpira mkoa wa Dar es Salaam naomba nitoe ahadi ya kutoa tiketi 200 kwa ajili ya washabiki waje uwanjani siku ya tarehe 28.
Nakushukuru sana mwenyekiti wa DRFA kwa tiketi 200 ambazo utazitoa kwa mashabiki kuweza kufika uwanjani, kwa sababu mchezo unachezwa kwenye eneo lako. Labda neno kidogo kuelekea kwenye mchezo wenyewe.
Niombe tu washabiki katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na kwa Tanzania kwa ujumla waje kwa wingi kuwapa timu yetu support ili tuweze kushinda katika mechi ambayo inachezwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tarehe 28 mwezi huu.
Mwenyekiti, tunakushukuru sana na wakati mwema.
Asante sana.
Sawa, huyo ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA, Lameck Nyambaya ametoa tiketi 200.
Kwenye line hapa tunaye msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Habari za saizi?
Salama kabisa Clifford, habari za huko?
Salama kabisa, habari za kazi?
Njema, tunashukuru Mungu.
Naam, tupo live Azam TV kuelekea kwenye mchezo wetu Jambo la Nchi ambao utachezwa Machi 28. Tunaendelea kukusanya tiketi mbalimbali kutoka kwa wadau kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuwa kwa wingi zaidi. Neno la serikali ni lipi kuelekea kwenye mchezo wenyewe?
Kwanza tunawatakia kila la heri sana wachezaji wetu wa Taifa Stars. Wakatuwakilishe vizuri, wakapambane. Tunajua ni kazi nzito kuwakabili Uganda the Cranes. Lakini zaidi ya hapo,
Gerson Msigwa.
Hello?
Naam, tunakusikia. Naam, huyu ni msemaji wa serikali Gerson Msigwa, lakini bado tupo naye hapa katika line. Naam, tunaendelea kukusikia Msigwa.
Ndio, kwa hiyo kama nilivyosema, kwanza tunawatakia kila la heri wachezaji wetu wa Taifa Stars wanapokwenda kuiwakilisha nchi yetu kwenye kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON. Tunafahamu ni fursa muhimu kwa nchi yetu kwanza katika mpango wetu wa maendeleo, na kama unavyojua Clifford, tunajiandaa sisi nchi yetu hapa kwenda kuandaa kuwa wenyeji wa AFCON siku zijazo. Kwa hiyo tunaona hii ni fursa muhimu na tunawatakia kila la heri wachezaji wakafanye vizuri, timu yetu na nchi yetu ing'are kwenye michuano hii. Lakini zaidi ya hapo, nyie TFF mnaosimamia timu yetu ya taifa pia kila la heri, na wakati wote serikali itakuwa pamoja na wadau wote wa michezo wa soka, itakuwa pamoja na TFF na wachezaji kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda kwa mafanikio na tunafuzu kupata kucheza hiyo AFCON.
Naam, na tunafahamu kwamba tayari kuna ahadi ile ya kwamba timu ikifuzu kuna milioni 500, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi.
Ndio, kuna hiyo ahadi ambayo ameitangaza Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini ahadi ni kitu kimoja kwa ajili ya kuwatia nguvu wachezaji wacheze vizuri na kwa moyo, lakini muhimu zaidi tunataka ushindi na uwakilishi mzuri wa nchi yetu. Tunataka timu yetu ipate tiketi ya kucheza AFCON. Hilo ndio jambo muhimu, ndio ajenda yetu kubwa. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa sana na hatua hii ya kutafuta tiketi.
Msigwa, tunakushukuru, tunajua una majukumu mengi na asante sana kwa kuweza kujiunga na sisi.
Asante sana na kila la heri.
Shukran sana. Naam, huyo ni msemaji wa serikali Gerson Msigwa. Amezungumza kwa upande wa serikali mambo jinsi yalivyo pamoja na mambo mengine. Lakini tuendelee kuwacheki wadau mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wataweza kuchangia tiketi. Tayari tuna tiketi 200 mpaka hivi sasa ambazo tumezipata kutoka kwa mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam Lameck Nyambaya. Kwa hiyo tunaendelea kuwacheki wadau wengine na kila mmoja anayo nafasi ya kuweza kuchangia katika jambo hilo la nchi. Kwa hivyo tuendelee kuwacheki wadau, tuone hapa mambo yanakwenda namna gani.
About Bongo TV.